Maisha na viatu.
Day 2 hapa katika nchi ya Dubai. Na leo tunaelekea katika ofisi za Lightfunk kwenda kuangalia staff. Of course mimi ni mmoja wa manager wa Lightfunk, kwa maana tunataka kuona kwamba wafanyakazi yani staff kama watakuwa na furaha na sisi au la. Kabla lakini hatujafika huko, kama kawaida yetu tunafanya drip check, and drip check ya leo ni grown man drip check. Mimi napenda kila kitu kiwe simple. So juu nimevaa t-shirt ya white ya Calvin Klein. Hizi zinakuja in pack of 2 or pack of 3. Na nafikiri ni kama pound 20, 25 tu, sio bei kubwa. Jeans kutoka Topman, just simple jeans kama pound 35. Viatu kama kawaida ni Nike Air Force Ones Billie Eilish. Mimi kama kawaida yangu, kama ninavyosema siku zote, siwezi kutoka bila saa, na saa ambayo napenda kuvaa nchi kama hizi ambazo zina usalama ni saa yangu kawaida Rolex. Vile vile belt, Gucci belt, ambayo ni zawadi, sijanunua mimi, kwa maana mimi siku zote siwezi kudanganya kwa kitu ambacho sijawahi kufanya. Kitu nilichokuwa nacho au kufanya nitakwambieni. So that's a drip check kwa leo, na tuonane katika studio za Light Funk. Wow. So jamani, hapa ndo tumefika. Hapa ndio Dubai South ambazo ofisi zetu zipo, na kama unavyoona sisi tuko ofisi ya building B4. Hili ndio ofisi zetu zimo humu, ofisi za Light Funk. So let's go surprise the staff. Tunakwenda kwa surprise. Naelewa. Kama ni humu, yani kwamba tumebadilisha ofisi. Kwa maana hiyo nitamuuliza director wangu ofisi ziko wapi, ndio ziko huko. Hata mimi mwenyewe first time kwenye ofisi zetu mpya. Zamani tulikuwa humu humu, lakini sehemu nyingine, na leo tume move on to a bigger space. Sijui kwa nini. Na humu ndio ofisi zetu. Najua na whisper, lakini sitaki wanisikie. Kama chochote. Light Funk. Hello. Hi guys. How are you all? You okay? I'm just gonna put my bags here. How are you? You okay? You all right, yeah?
Yeah.
Good, good. Good to see you guys. How are you, James? You okay, yeah?
Yeah. I'm gonna wear a mask, bro. Sorry.
You okay? What do you have? Oh, you okay?
So, how's everything, man?
Where is you okay, yeah?
Yeah.
You're right. Nice to see you, man.
Where are the kids?
The kids, we left them behind. We don't need them for this week.
You mean in UK or here?
No, UK.
Oh.
Hello. You okay? I need to put my other glasses. You okay? You're good? You all right? Good, good, good. Thank you.
Hello. I'm now giving everyone hugs. So people like, I want to. He doesn't want to be seen.
Oh, my bro JC is here. He's eating and he cannot speak without his mask on.
Mm. Sorry.
Yeah?
I have my mask.
Okay. So is this where they normally eat, yeah?
No, only me.
Only JC.
Only JC?
Why here?
This is JC's place.
Or you like to seclude yourself?
No, I want an open space. I feel like that.
Open space. Well, go outside then.
That
It's more space.
Yeah.
I feel like that.
It's like an extension of our office. It's nice.
Oh, yeah.
They might as well have just given it to us, right? Yeah, we come and have meetings here sometimes.
Yeah, because sometimes when Fatima has a meeting, she sits here.
No, because if you notice, the pant is quite like a small area, so
Oh, so then everyone is there, yeah?
Yeah.
yeah.
Yeah, okay. So guys, I'm gonna talk in Swahili right now. Kama ulivyoona watoto walikuwa wamefurahi, and that's my good guy, JC. Donna is right there. She is everything. She is the backbone.
She is our backbone.
Yeah. So, where are we going?
We are going to the pantry.
Pantry.
Okay.
There are two entrances. It's here. It's near the washroom.
Here.
It's here. It's near the pantry.
Oh, washroom is there, yeah?
Yeah. But it's like circular.
Okay. Okay.
It will be the same.
Yeah, just in case you have a tummy bag, you can just rush to there.
Ta-da!
Thank you.
I've never been to the pantry, Donna.
Huh?
Not this one, because I guess my trips in this office has been really short, right?
Yeah. This is the pantry.
Lakini kuna unaweza kukuta kuna watu wengine.
Hello! We're taking videos.
Nah, and so this is the pantry. Again, that's Shito, that's James, that's Binesh. Yeah, I mean, okay, where do I eat?
But
Where do I eat? With who do I eat with?
you have
Okay, guys.
Yeah.
Thank you.
Imagine if I did all that. Oh, here's the toilet.
So, we don't need the toilet.
So that's the side of the toilet.
Are the toilets clean?
Very, always.
Somewhat, really.
Super.
They maintain.
Yeah.
There are two exits.
So that's the two corridors.
There and then here, and then both of them, it will go directly to the lift.
Oh, there, yeah?
So it's just like going rounds.
Okay. Yeah. So she needs more time because we're stealing her time. So, and she's got lunch break
No, I still need to wait for them to reheat their food.
to finish. Ah, okay.
Then I will reheat my coldest food. This is the service lift.
Okay.
There, we're in the lift.
And we're back to the
And we are back.
Yeah.
And we're gonna end it here until next clip. Who TV family, leo ni siku ya tatu. Samaneni sana, jana tulienda kazini kama mlivyoona reaction ya wafanyakazi. Of course, yani kwamba tulimaliza very late, tulimaliza usiku kama saa 2. So hatukuweza kufanya tena kitu kingine chochote kwa sababu wakati narudi kwenye apartment nilikuwa nimechoka, sikutaka kingine chochote. Lakini sasa hivi tunakwenda zetu tena kwenye studio zetu za Light Funk. Of course hatujajua leo, hatuja plan chochote, lakini tunataka kidogo iwe spontaneous. Kwa maana hiyo kitakachotokea baadaye ndio hicho hicho. So kama kawaida, drip check ya leo. Juu nimevaa simple white t-shirt ya Calvin Klein, Carhartt, camo chinos, na chini kama kawaida, kwa sababu tuko Dubai, simple white trainers with different patterns ambazo ni zile zile Nike Air Force One Billie Eilish. Sunglasses nimevaa Dieter's. Yeah, that's the drip check for today. Tuonane tena baadaye tutakapofanya mambo mengine tofauti. Kama nilivyosema, leo hatuja plan chochote, kwa maana hiyo we are going to be spontaneous. Salut. Okay, of course Light Funk wametupatia gari ambayo ndio tunaendea kazini na sehemu nyingine, na kama mnavyojua huku ni upande wa kushoto. Lakini kama kawaida kokote tutapokwenda always be confident, yani kwamba kuwa na yani confidence yako siku zote sianguke, hata kama mtu anataka kushusha confidence yako asiangushe. Mimi I'm used to driving on the right, lakini of course yani kokote ninapokwenda, kama ni left ya vile vile I just do it, ushanielewa? Kwa maana hiyo tuondoe uoga katika maisha, vile vile kwamba unachokitaka go for it, usiache yani watu wakuyumbishe. Peace.
It's weird.
Nakuonyesha lakini
Yeah, ndo sisi tunaenda kule straight, right? As we are.
yeah, tuende huko.
Keep left at the fork.
Finally, wake up, Google.
Yeah. Una record eh?
Yeah.
Kamata kwa hapo utapata more grip. There you go.
Continue for 3 kilometers.
Yeah, hapa tuna drive to work. Of course kama mnavyoona barabara za Dubai ziko tambarare na ziko safi. Uchafu yani sio Unapokompea kama na nchi zetu kama UK, yani kuna utofauti mkubwa sana ya barabara, kwa sababu UK of course mashimo mashimo mengi na uchafu uchafu, lakini kwa huku yani driving, japokuwa madereva wao wandawazimu, lakini barabara yani ziko salama, yani una enjoy ku drive yani kwenye barabara zao.
Gone.
Unajua kama hapa tuko kwenye roundabout, nataka tukuonyesheni. Normally kama UK au watu wanaendesha upande wa kulia, unakuwa unazunguka roundabout kwa upande wa kushoto, lakini sisi tunaizunguka roundabout kwa upande wa kulia.
So first exit.
Yeah. So sisi tunaenda exit ya tatu ambayo ni hii huku, kama mtaiona ni huku.
Exit the roundabout toward Dubai World Central Headquarters. Continue for 1 kilometer.
Kwa maana cha kukumbuka tu kama unakuja Dubai au nchi zote ambazo zinaendesha gari kwa upande wa kushoto ni kwamba kupinda vitu vingi, yani unakuwa unafanya kwa upande wako wa kulia.
In 600 meters, keep left.
Step by step.
In 300 meters, at the roundabout, take the third exit.
Yeah, ndo hapa tumeshafika Dubai South ambazo jana tulikuleteni kwenye ofisi zetu, na sisi kama nilivyosema kwamba tuko kwenye building B4. Kama mnavyoona majumba mengine ni anasema ni A1 hivyo yanakupa yani symbol zao kwamba ile jumba fulani, ile jumba fulani, lakini sisi la kwetu ni B4. So sio mbali na apartment zetu, ni kama mwendo wa dakika 5. So yeah, tuangalie vitakavyojiri kwa baadaye, kwa sababu hakuna mengi ambayo tulio plan kwa leo.
It was so. Sorry, I thought you were not. Mm-hmm.
Yeah, so
Again, you gotta go round and we're going heading that way.
ndio tunaenda huko alafu tunazunguka.
All right. Do you wanna say goodbye?
So tunasema goodbye kwa sasa, na hii ndio Dubai South. Tunakutakia siku njema, tuonane tena baadaye. Can you record that? If you stand here, you'll be able to get it. Here, I'll do it. Sasa hapa tuko Wafi, kama mnavyoona Wafi building ile lipo kama pyramid, yani kama Egypt vile mnavyoona. Na of course yani zamani walikuwa wakichora chora, na hizi zote symbols zina represent, yani zina maana. Of course mimi sizijui, lakini kwa wenyewe zina maana yake. Ndo Wafi.
No,
Are we going? Where are we going?
Go up.
Yeah, na huko ndo juu. The top floor. Naenda kutafuta sehemu ya kula. Yeah, na huko ndo food court. Kama mnavyoona hiyo ni Wafi Gourmet. Humo vile vile unaenda kula, kuna vyakula tofauti. Na huku ndio food court. Na mimi leo natamani McDonald's, yani kama tutaiona huku. Hawana. Yeah. So, Mary Brown is here. Mary Brown, the Starbucks, Papa John's. Yeah. Na tumekuja huku juu kwenye food court hakuna McDonald's, na mimi nimetamani McDonald's, so tutakwenda chini kutafuta McDonald's alafu tupate kula. Yeah. Kirikoro kwa kule unapata nice. So tumeamua kwamba tuje hapa Wafi Gourmet, kama mlivyoiona hapo, na sio tena McDonald's. McDonald's tutaenda wakati mwingine kwenye Dubai Mall maybe later on. Lakini kwa leo, kwa sasa hivi yani tumekuja kwenye Lebanese, which is Wafi Gourmet, ambayo order zetu mtaziona pamoja na drinks, lakini hii ni sehemu tumehisi kwamba ni tulivu na tumehisi kwamba tuje kula hapa, mimi na mke wangu. You can pan to show and everything. Lakini no, subiri.
Do your thing.
Yeah. Kama mnavyoona msosi umekuja. Mimi nime order ngisi pamoja na chips na hii juice ina strawberry, vile vile na pineapple na ina guava. Guava tunasemaje leo?
Hera.
Mapera. Na mapera. Kwa maana hiyo nzuri sana. Na strawberry nishaambia kwamba kuna na strawberry vile vile. So wacha mimi ni enjoy, kwa sababu maisha ni mafupi, si ndio? Maana hiyo kile ambacho Mungu anatubariki wacha tutumie.
Vipi vizuri?
Nikulesha mke wangu,
Kitamu chakula.
Sana. Chips zake nzuri sana. Ngisi yani. Ngisi amepikika vizuri. Kama ukimkata tu ana vile. Kabla sijaanza kula mimi, wacha nimfeed mke wangu.
Na kwanza wewe.
Na kula kula kula. Try. Vipi? Fresh?
It's lovely.
Yes, nice. Huh? Bina menionje. Karibuni. Kama cha mtu kinalika, basi na mimi njoni mle. Wema. Na mnapopata fursa ya kuja Dubai, Mnaweza mkatembelea hapa Wafi. Hii ni Wafi ya Mgome ambayo ni Lebanese restaurant. Na sisi tuko nje huko, lakini ndani mule tutakuonyesheni wanauzauza matunda, fruits yani na vitu kama hivyo. Mimi sipendi sana kurekodiwa wakati nakula kwa sababu nakuwa kuna vijihaya fulani vinanijia, kwa sababu ni kila nataka nijiachie. Kwa maana hiyo tukutane tena baadaye. Jamani, mwenzenu mimi niko top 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 kabisa, nimeshiba alhamdulillah. Sasa hivi magharibi inaingia, na kwa kweli chakula kilikuwa kizuri. Jinsi mashallah, yani alikuwa mzuri, juice vile vile, yani matunda kama tuliyotaja, yani alikuwa fantastic kabisa, ambayo walivyo blend. Nahisi mke wangu vile vile ameenjoy, si ndivyo?
Yep.
Yeah. Na hapa tumechagua location of course. Hapa kama nilivyosema tuko Wafi, kama mnavyoona hizi za na hii unatakiwa washa mikono yako na hii. Na tutakuonyesheni kwa nini tumechagua location hii kuja kula, kwa sababu kuna yani vitu fulani, yani view moja nzuri vile vile, na tutakuonyesheni of course. Lakini kwa sasa hapa Wafi sisi tunakuacheni, na pengine tutakuja kuonana Dubai Mall.
Thank you.
Yeah. Thank you. Na huko ni upande wa garden kama mnavyoona. Yeah. Yeah.
Hey, come back. Do you want to record more of it or it's fine?
No, it's fine. It's all
Okay. I'll follow you.
yeah.
There's a way that you
Yeah. Yeah, kama mnavyoona wameweka fountain. Na kama unavyoona pillar zao, they've got Egyptian yani artwork of course. And na kama nilivyokuambieni, tulikuja huku kwa sababu ya view, na nataka muone the different views ambazo sisi tulikuwa tunaziona wakati tumekaa pale na kula. Kama mnaona, come over babe, come. So hizo ndo views ambazo unakuwa kidogo una relax wakati huko unakula. Kama mnavyoona kule juu sio njia ya magari bali ni metro ambazo kwamba hupita kila baada ya dakika 5 hivi nafikiri. Na nafikiri zitapita sasa hivi nyingine, kwa watu ambao wanatumia metro. Of course hapa kuna hoteli hiyo vya Obelisk. Na kama mnavyoona hapa vitu vyote kwenye Wafi ni Egyptian theme. Hata kama huo mnara mnavyouona hapo, ni una artwork yani za Egyptian. Na sisi sasa hivi nafikiri tutaelekea Dubai Mall, lakini nataka tukuonyesheni tu hii scenery ambayo ya hapa ni ile kule Hyatt Regency, kama unaweza kuona, unaweza kuzoom in kuona Hyatt Regency building. Yeah, so hii ndio view ya hapa Wafi, yani unapokuja kwenye hii Wafi Gourmet ambayo ni Lebanese restaurant. Kwa kweli yani bado metro hazijapita kwa muda, lakini kama unavyoona kule metro zinavyopita kwa watu ambao wanasafiria metro.
Mayor.
Sisi alhamdulillah tuna usafiri wetu wa gari, so kwa muda huu hatututembelea sana metro. Tuonane tena Dubai Mall.
Maisha na viatu.